Naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, steering ambaye namiliki degree yangu hapa mjini. Mambo ndio hivyo, ameshakuwa mwemwere mwemwere. So kuelekea Desemba 22, 2018 ambapo tunakwenda kutimiza miaka miwili ya Icon TV tangu kuanzishwa kwetu. Lakini pia siku hiyo tutakuwa na special dua ambayo itakuwa ikiambatana na harambee kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya Icon TV. So nachukua nafasi hii as Icon TV CEO kukukaribisha wewe mdau, wewe rafiki yetu na wewe ndugu yetu pia wa karibu, lakini kuwakaribisha wadau wote kwa ajili ya kuisupport Icon TV, lakini pia kuchangia maendeleo ili kuifanya Icon TV iweze kufika mbali zaidi. So karibuni sana wadau siku hiyo.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you all.
Na nimekuja kuongeza nguvu kwa sababu naichukia sana CCM na serikali yake, namchukia sana na mwenyekiti wao wa chama Magufuli. Kwa nimekuja kuongeza nguvu ili watu ambao mimi na Arusha tunawachukia kwa matendo yao wasiweze kupata heshima hata kidogo kwa watu waadilifu kama nyinyi. Lakini namwangalia Asia kwenye nyakati ambazo wanaume wanalegea magoti ama kwa njaa ama uzembe wa fikra, anatokea mwanamke kama huyo, anaonyesha ulimwengu, siogopi Beni saa 8 ametekwa, siogopi Tundu Lissu amepigwa risasi, siogopi Godbless Lema alikaa jela miezi 5, siogopi Sugu amefungwa, siogopi mwenyekiti Mbowe ana kesi nyingi mahakamani. Niko tayari kupambana na udhalimu wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mnaweza mkaona ni jambo la kawaida, lakini sio jambo la kawaida, kwa sababu nimeona takwimu zinasema Dar es Salaam watu ya Dar es katika majiji ya Afrika yanayoongoza kwa wanaume na wanawake waoga, Dar es Salaam ni ya pili. Ya pili. Kwa hiyo unapokuwa na mbunge mwanamke, familia yake inamruhusu aende akapambana na wakati huu ambao demokrasia inauawa, hata kama asingewaambia atawafanyia nini, huo ujasiri peke yake unatosha kumpa heshima huyu mwanamke. Sio rahisi, sio rahisi. Ndugu zangu, nchi inapita kwenye majaribu makubwa, na ndio alipokuwa akiongea kiongozi mmoja hapa, nikasikia kwamba shahada zinanunuliwa, vitambulisho vya kupigia kura. Na mimi nikajiuliza, hapa niko Dar es Salaam, balozi anaingiaje nyumbani kwako alafu anakusamanisha kwamba una njaa ya shilingi 5,000, alafu unamuuzia kitambulisho cha kupigia kura? Tatizo sio CCM, tatizo ni sisi. Na kama Watanzania wasipojijua wao ni tatizo, tutaendelea kuwa watumwa katika taifa lenye uhuru wa bendera. Hapa ni katikati ya jiji Dar es Salaam. Nyie huwa mnatuita sisi wa mikoani, nyie huwa wala wa mikoani, yani tena, yani kama tukichagua wakina nani ni wanaume wakina nani ni wanawake kwa tabia, bora vijijini kuliko Dar. Ndio maana hata ukienda Arusha magereza ukasikia vijana kule ndani, ukamuuliza bwana, una kesi gani wewe? Mheshimiwa, mimi nilikuwa nataka kuiba gari nikashikwa. Na wewe? Aisee, mheshimiwa, mimi nilikuwa naiba benki nikashikwa cha langu. Ukija Dar, nenda magereza. Jamani, njoo, una kesi gani wewe? Nilimtukana mzee Juma. Na wewe? Ah, mimi nilipigana na Hamisa.
Kuna shida Dar es Salaam.
Mwaga maono baba, mwaga.
No, Dar es Salaam kuna shida kwa sababu katika taifa lolote duniani mji mkubwa ndio unabadilisha nchi. Dar es Salaam msipojitambua taifa hili halibadiliki. Ndugu zangu, mimi ni mbunge. Mimi ni mbunge kipindi cha pili.
Yes.
Nina kesi 4. Ningeweza kuingia hofu. Mimi nimetekwa ni uawe, nikakosekana, wakaua mtu mwingine, lakini bado niko kazini. Sio kwa sababu ya kulinda ubunge wangu wa Arusha mjini, ni kwa sababu ya watoto na wajukuu hawa wakute taifa salama. Sasa leo tuna uchaguzi. Uchaguzi ulioko hapa Ukonga, unajiuliza hata watu wanakwenda kumsikiliza CCM kwa kazi gani? Huyu mtu alikuwa ni mbunge mwezi uliopita, mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anakuja tena mbele yenu anaomba ubunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu mnakwenda kumsikiliza anawaambia nini? Dar es Salaam, naomba mnisikilize, naomba mnisikilize. Kazi hii ukitazama umma ili uifanye utavunjika moyo. Mtazame Mungu ili upate thawabu zake.
Tupe mistari.
Uielewi kabisa Tanzania. Hata huyu Magufuli anasema mkali. Magufuli sio mkali.
Ana ukali gani?
Ukali wa Magufuli unasababishwa na uoga wa raia.
Yule kwala na kwala na ukali.
Uoga wa raia.
Ana familia yake yule.
Uoga mlionao wa Tanzania, hata siku Chadema ikiingia madarakani, Chadema watakuwa kama CCM. Kinachofanya serikali iliyoko madarakani kuwa makini ni wananchi makini walio majasiri kupigania vizazi vinavyokuja na sio tumbo lao. Leo nchi hii wakuu wa wilaya wamekuwa kama miungu watu, wakuu wa mikoa wamekuwa kama miungu watu, polisi wanaua kila kukicha.
Ina mnyeti.
Huko kusini leo, jana polisi wamepiga mtu risasi, dereva amesimamishwa, amekimbia, kapigwa risasi. Nilikuwa nasoma sasa hivi Igunga, polisi wameua
Tunaomba kura sisi.
mchana, wamekwenda kwa kijana amefungua baa kabla ya muda, wamepiga mpaka amekufa.
Wana haya. Maagizo kutoka juu.
Tulieni, tulieni wakina mama, tulieni, tulieni, tulieni.
Maagizo.
Naomba tulieni, tulieni. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye uchaguzi wa kupigania demokrasia kati ya Chadema na CCM, hatuendi kupigania barabara za Chanika, tunakwenda kupigania reality ya taifa zima, ikiwa ni pamoja na mateso yanayosababishwa na polisi katika taifa hili. Leo mahakama haziko huru. Leo mimi nikiwa na milioni 5 hapa nikaamua nimpe mmoja wenu mtoto wa maskini kesi ya mauaji, atapata kesi ya mauaji.
Nyingi hiyo baba, laki tu.
Wababa mmekuwa wakatili, hampiganii haki ya taifa lenu. Bunge limekufa, hakuna bunge, hakuna bunge. Wabunge siku hizi wameshindwa kutetea hoja bungeni, wanakuja kufanya fashion show Mlimani City, kwamba hakuna hata fedha ya kujenga vyoo. Bunge limekaa kimya. Bunge linaanza kesho kutwa. Nani kati yenu anajua? Hakuna anayejua.
Najuaje baba? Tuwezi jua. Mazito.
Mahakamani siku hizi kupata dhamana ni kazi ngumu kama kwenda mbinguni. Haya ndio mambo ya msingi. Leo ninavyoongea na ninyi, mimi nimeacha mashehe ya Arusha zaidi ya 80 mwaka wa 5 magereza. Dar es Salaam kuna mashehe mwaka wa 5 kesi haziishi.
Astaghfirullah walai.
Naomba mnisikilize ndugu zangu. Kwa unapokwenda kushindanisha Chadema na CCM au shindanishi mitaro na barabara, unashindanisha kitu kinaitwa haki.
Haki. Haki. Leo unatokea mtu unaitwa, unaambiwa njoo, naomba uniunge mkono. Magufuli hana sababu moja wapo moja ya kuungwa mkono na yoyote mwenye akili katika taifa hili. Nchi imeyumba kiuchumi, watu wanakuwa maskini, wawekezaji wanaondoka, biashara zinafungwa, umaskini umeongezeka, ukiukwaji wa haki za binadamu umeongezeka, ukiukwaji wa katiba umeongezeka, taifa halitawaliwi kwa sheria. Unamuunga mkono kwa kazi gani?
Wenzake ndio wanamuunga mkono.
Hawa watu hata familia ya Magufuli itakuwa inawashangaa, hawa wamechanganyikiwa hawa. Wanamuunganya mkono huyu mtu. Kafanya nini? Aungwe mkono Magufuli. Achagua hadhi ya demokrasia katika taifa hili. Kama demokrasia kwako haina hadhi, iue. Na kwa bahati mbaya tunaongea maneno kwa watu ambao mnafikiri umaskini ni sehemu ya fungu lenu la uumbaji.
Haiwezekani.
Hakuna watu wana maisha ya shida kama Dar es Salaam.
Mwambie.
Mimi kwa mara ya kwanza nimeona miguu ya kuku na vichwa vya kuku vinauzwa Dar. Kwa mara ya kwanza mimi niliona vinauzwa Dar. Vinauzwa Dar. Uongo? Kwa mara ya kwanza mimi niliona Dar es Salaam. Yaani mimi ukichukua watoto wangu ukawaleta, kuna baadhi wakaona miguu ya kuku inauzwa, watashangaa, hawaamini hivyo kama utumbo wa kuku ni chakula. Ndiye mnaamini chakula. Bado watu wao hawawezi kuwa na chuki dhidi ya umaskini waliopandikizwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mimi mtoto wangu asomi English E, asomi shule za kata hizi, na asomi shule ya English medium ya kawaida, asomi na hataenda huko.
Waambie.
Mheshimiwa sio mzalendo. Kuwa mzalendo sio kuwa boya wewe. Sio kila siku mnafundisha umaskini. Ndugu zangu wa Tanzania, mimi ni rais wa wanyonge. Mimi sio mnyonge, mimi sio maskini, kwa sababu ndio sababu niko upinzani kupigania maslahi bora ya watu wote. Leo nchi watu wanafundisha umaskini. Nimemwona katibu mkuu wa CCM anashangaa waziri wake kuwa na eka 1000 kwenye taifa lenye ardhi 95% haijatumika. Poverty mentality.
Watafsiria, unajua hawajasoma, wanatafsiria. Watafsirie.
Unasikia tunataka watu wote wawe sawa. Nani amekwambia wewe? Nani amekwambia? Mungu mwenyewe aliyeumba binadamu hayuko sawa, ndio maana akaa mbinguni. Watu wakiwa sawa, ubunifu utakosekana. Watu wakiwa sawa, watengenezee watu mazingira ya kukimbiza maisha, watu wawe matajiri, ubunifu uongezeke, watu wale bata. Nani amewaambia nyinyi kula bata ni dhambi? Haiwezekani watu wakawa wanakula tu maisha mazuri. Kazi ya rais ni kusababisha watu wawe na maisha bora, sio watu kuwa maskini. Kazi ya bunge ni kusababisha watu waongezeke, mapato yaongezeke, elimu bora, afya, polisi walipo mishahara mizuri, wawe na magari, wasomeshe watoto vizuri. Ndio kazi ya serikali. Kwa sasa hivi niliona siku moja Masudi Kipanya amechora kikatuni, na wale waliochora watakuwa ni watu wa Dar. Wanaulizwa, huyu aliyeko juu tumshushe aje chini afanane na wewe, ama wewe tukupandishe? Ashushwe. Ndugu zangu, kama rais mwenyewe ni rais wa wanyonge, ni rais wa maskini, na yuko kwa ajili ya maskini na kwa ajili ya wanyonge, na wewe hutaki unyonge, hutaki umaskini, CCM unaichagulia nini? Nilikuwa napiga mahesabu kutoka hapa kwenda katikati mjini. Usipoamka saa 9 usiku huwezi kufika katikati ya jiji saa 1 asubuhi. Huwezi. Kwa hiyo ukiangalia hata sura za watu, umasikini umewakandamiza mpaka wamefikiri umaskini ni sehemu ya uumbaji.
Mpaka mkaamini kuna methali za ajabu ajabu. Eti umaskini ama utajiri umeumbiwa na Muumba. Mungu ameumba binadamu na ameumba binadamu amche yeye na awe na faraja katika ulimwengu aliomweka. Full stop. Huyu Mungu kina Magufuli, huyu Mungu wanyonge, maskini wanyonge. Mungu gani huyo? Kwa watu wana maisha magumu, hali ni mbaya, nenda magereza, watu wanateseka. Ndugu zangu mlioko hapa, tuna uchaguzi, sio kati ya Waitara na Asia, kati ya nuru na giza. Nendeni mkachague nuru, nendeni mkachague nuru, sio dini tena. Na Magufuli ambacho hajui, ambacho mimi naomba kiendelee, asaidie kuendelea kuondoa wabunge na madiwani ambao hawana moyo wa chuma. Zamani tulikuwa tunawashawishi kuhusu mabadiliko. Zoezi hili akishalikamilisha, raia watamka kutafuta viongozi wasimame kwa ajili ya taifa. Only time will tell. Na mimi namwambia Magufuli, muda unakuja, Chadema haitapeleka watu barabarani wala CUF wala NCCR. Watu wataingizwa barabarani na njaa na hasira ya uonevu. Muda unakuja, muda unakuja. Tatizo baya kuhusu historia ni kwamba watu hawasomi historia. Hakuna mtu mbabe aliyeua demokrasia ambaye ameshawahi kusurvive duniani. Hayupo. Mimi ukiniambia naitazama vipi serikali ya Chama cha Mapinduzi, fumba macho na kufumbua, utawaona siku moja kabisa. Utawaona haya mambo yote mabaya haya atageuka nayo. Mugabe, watu waliokuwa wanamsaidia kupiga virungu waandamanaji ndio watu waliopindua serikali yake. Na ndio maana maombi yangu ni njaa izidi, rumba liongezeke ili mpate akili. Mimi nataka viumane vyuma, viumane kabisa, itight. Oh mheshimiwa, sasa tunaishi tunakufa, najifanya bana poleni sana na waombea. Kimsingi siwaombei, wacha itight, watu warudi kwenye akili. Wacha mabenki yauze nyumba za watu, wacha TRA itese watu, wacha polisi watumie nguvu wanavyoweza. Tutarudi kwenye akili. Tukirudi kwenye akili, mimi nikipiga gitaa, wewe utapiga ngoma. Mimi nikipiga ngoma, wewe utapiga gitaa. Tukipiga pause itakolea, na ndipo hapo kombozi taifa hilo utakuwa umekaribia. Kwa nikisikia mchungaji amewekwa ndani, shehe amewekwa ndani, namwambia Mungu nakushukuru, unajibu maombi hadharani. Wacha wapaitiwe. Zamani wachungaji walikuwa wanafikiri kazi ya demokrasia ni kazi ya vyama vya siasa. Leo wanaanza kuona ni kazi ya jamii nzima. Mashehe walipokuwa wanafungwa kanisa lilikaa kimya. Leo wachungaji wanakamatwa wanapelekwa ndani. Wacheni kila mtu apite kwenye haya majaribu. Tukutane mbele tukiwa wengi, tukiwa mioyo yote inaandamana pamoja. Hapo ndipo utakapopata taifa zuri lenye watu imara wa kutafuta mabadiliko kwa ajili ya wajukuu. Kwa haya mambo tunayopitia sio balaa, ni baraka. Sio balaa. Wacheni wavulana waondoke na wasichana wabaki wanaume. Wacheni waondoke. Oh, mheshimiwa, sasa chama kinaisha, wabunge wanaondoka. Sikiliza wewe, sikiliza, sikiliza, sikiliza. Nisikilize. Chanika, nisikilize. Wakati Musa anawachukua wana wa Israeli Misri, walipokuwa wanaondoka, jeshi la Farao liliendelea kuwafuatilia. Imeandikwa kwenye Torati. Waislamu na Wakristo wote mnajua habari ya Musa. Torati inasema wana wa Israeli wakaanza kumtukana Musa. Unaambia Musa, una mpango wewe, angalia Farao anatufuata, tunaangamia huko porini. Tena inasema wakaanza kumwambia Musa, kwani Misri kulikuwa kuna makaburi? Wakaanza kukumbuka makaburi badala ya uhuru wao walikuwa wanautafuta zaidi ya miaka 4. Musa akawaambia, twendeni, Mungu atatuonyesha njia. Wakiwa wanaenda, Farao anakuja nyuma, mbele kuna bahari ya Shamu. Wakutana bahari, hakuna njia, nyuma maadui.
Torati inasema wana wa Israeli wakaanza kumtukana Musa vikali. Musa akaona ana njia, akaambia Mungu, watu wako wananitukana na hapa nafanya nini? Na wewe ndio ulinipa maelekezo ya kuwatoa utumwani. Akamwambia una nini? Musa hakuwa na jeshi, Musa hakuwa na vifaru, alikuwa na fimbo ambao usingetegemea fimbo ingeleta muujiza wa kupasua maji. Akamwambia na fimbo, kapiga maji chini. Mungu akamwambia Musa, jeshi la Farao unaloliona nyuma leo hii hutaliona tena katika maisha yako. Akapasua maji, wakavuka. Farao akawafuata baharini. Musa amemaliza kuvuka, maji yakakusanyana, jeshi likateketea. Twendeni tufike ukingoni, twendeni tufike ukingoni. Wacha wanawake, wasichana na wabunge wasiojua maana ya kazi waondoke, tubaki wachache. Tugeuke, tumwambie Mungu tunaisha, tufanye nini? Kuna mmoja wetu atakuwa na fimbo, atatuelekeza namna ya kupita. Msiogope, twendeni tufike ukingoni.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.